Yupo kwenye urafiki unaoitwa win-win friendship. I give, you give, you give, I give. Na ndio maana tumewakosa watu ambao wanaweza wakalia na sisi kwenye magumu, na badala yake wanaweza wakakucheka na kufurahia. Na ukitaka kulijua hilo, ukiwa mtu ambaye unaposti matatizo, utaona watu wanasema pole, jipe moyo, utashinda, hayo ni kawaida, ni dunia, tumeumbiwa na nini. Lakini ukiposti vitu vizuri, namshukuru Mungu nimepata kazi, nalipwa milioni 7, watu watataka waende mpaka kwa huyo wamjue anayekulipa milioni 7 ni nani, ili waharibu. Uongo kweli? Ukitaka kuwapima marafiki zako, chukua simu yako, mpe rafiki yako, ama usichukue simu yako, tumia simu ya rafiki yako. Mpigie simu mtu unayefikiri kwamba yeye ni rafiki yako kwa kutumia mtu mwingine. Yule mtu mwambie hivi, bwana, nakupa namba ya mchungaji Bedon hii hapa, mpigie, mwambie hivi, Ruben, tunataka tumpe kazi ya milioni 300. Ya milioni mia ngapi? 300. Na tuko kwenye final stage ya kusign contract. Lakini tumepitia watu ambao anawasiliana nao, tumelikuta jina lako, unawasiliana naye sana. Hivyo tukaona kabla hajasaini huu mkataba wa milioni 300, tukusikie na wewe una maoni gani kuhusu huyu bwana. Alafu kaa kimya, jamaa weke loudspeaker. Unajua ni nini kitachozungumziwa hapo? Ninawaonea huruma sana. Mtajuta. Mimi sio kwa ubaya, watasema hivi, sio kwa ubaya, lakini ninavyomfahamu huyu ndugu na historia yake ni kweli, lakini kwa milioni 300, si kwa ubaya, lakini hebu kuweni makini. Hiyo ina maana kwamba utazungumzwa vibaya na yule anayejiita ni nani? Ni rafiki yako, kwa sababu anajua kwamba utaenda kubenefit, utamzidi. Huo ni mfano namba 1. Mfano namba 2 ni ile hali ambayo ninyi ni wanachuo, si ndio? Mnashindana kwa GPA. Nilikuwa natafakari sana jinsi ambavyo mtaala wetu wa elimu unatufanya tushindane, na ile hali ya mashindano inazaa wivu. Kwenye curriculum ya Cambridge, sisi tuna learn Cambridge International Curriculum. Hakuna mtaala unatuzuia kumreti mtoto kwamba huyu ni wa kwanza, huyu wa pili, huyu ni wa mwisho. Kule kuna pass na kufeli hakuna, kwa sababu tunasema umefeli kwa sababu mwalimu alipotunga hujasoma. Mwalimu angetunga sehemu ambapo ulipasoma jana, wewe ungefeli. Kwa hiyo tunafeli kwa sababu mkeka yule unaofungua tu ule hivi pap, unapofanya ile screening ya maswali, cha kwanza huwa inakuja ili naliweza, ili nilipiga, ili nilifanya, lakini ili la moto. Sasa tunapowagrade watu kwamba wewe ni wa kufaulu, wewe ni wa kufeli, na ndio maana tunao kwamba usiangalizie, usimuulize mtu, komaa. Mtu anafanya. Na wapa hizo concept ni ngumu sana kuzielewa, lakini ukija kwenye maisha ya kawaida utaelewa. Na ndio maana ile hali ya kushindana, mimi ninataka kuwa better than Bedon. Kwa nini nisimsaidie Bedon awe karibu pia anikaribie na mimi? Kwa nini hata wivu na uchawi unaongezeka miongoni mwa watu? Ni kwa sababu hivi, unapofanikiwa, pale unapofanikiwa hauwasaidii wale jamaa uliookota nao kuni nao wafanikiwe kufika kwenye level zako. Mimi ni rafiki yangu mmoja ni ananisaidia.